Angalia kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 35. Mwanzo 35 inaeleza jambo la muhimu. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Kuna uhusiano wa miungu na mavazi. Sema kuna uhusiano miungu na mavazi. Yaani ni hivi, ibada za miungu ili ifanyike lazima kuwe na mavazi maalum. Si kila vazi watu wanaweza wakaenda kuabudu miungu na kila vazi. Kuna mavazi maalum ya kwenda nao kuabudu miungu. Hivi mnajua hiyo? Vazi la kwanza linaweza kuwa kaniki, kaniki nyeusi na kaniki nyekundu. Hiyo ni vazi. Mnajua hiyo eh? Kaniki maana yake ni vazi ambalo linafaa kwenda nalo kuabudu Mungu. Makabila mengi ama baadhi ya makabila wanakuwa na vazi. Yakobo wakati wanataka kwenda kumjengea Mungu madhabahu kule Betheli, Mungu aliyemsaidia kwenye shida yake, akawaambia watu wa nyumbani mwake, maana wakati ametoka kwa Labani, Labani alimwambia, kwa nini umeiba miungu yangu? Kwa hiyo Yakobo hajui kama Raheli ameiba miungu. Yeye aliwaambia watu wa kwake, kila mtu atoe miungu yake na mkabadili na mavazi. Maanake kuna uhusiano huu. Ndio maana na watu ambao wamepelekwa kwenye madhabahu ya miungu ya kichawi ama ya kiganga, wanaota wamefunikwa nguo, wamefunikwa. Maana yake kule kufunikwa ni roho ya kutokuonekana na ni roho ya kusahaulika, kwa sababu miungu anaangalia huyu ni nani kwenye familia, huyu anatufaa kwenye kazi yetu, kwenye ibada yetu. Haya, tumwendee, tumfunike, asionekane kwenye ufalme mwingine wowote ule, ila aonekane kwenye ibada zetu za miungu. Yakobo akafanyaje? Akawaambia watu, muondoe miungu, alafu mbadili na nguo. Ni vazi gani umevalishwa kwenye ndoto? Ni aina gani ya chakula umekula kwenye ndoto? Ni roho gani imeachiliwa kwa ajili ya maisha yako? Ganishe nafsi yako. Angalia kitabu cha nani tena? Kitabu cha Kutoka 12:12. Kutoka 12:12. Miungu inahusiana na mzaliwa wa kwanza. Kuna uhusiano wa miungu na mzaliwa wa kwanza, au miungu inahusiana na mtu ambaye ni msaada kwenye familia. Kwa hiyo wanamlenga. Sio kila mtu analengwa kwenye familia kwamba anafaa kuabudu miungu. Wanaangalia ni nani mwenye nyota, ni nani mwenye kibali, ni nani ambaye anaweza akasimamia hili jambo la kiukoo. Kwa hiyo wanatafuta mtu ambaye atakuwa ni mzaliwa wa kwanza. Yeah? Mwingine kwa jina la Yesu. Ngoja tuelewe kwanza, bado huu moto bado. Miungu anaangalia. Ndio maana anasema kitabu cha Kutoka 12:12, Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Sikiliza kwa makini, kuna kitu kiko hapa. Sikiliza, Mungu anashughulikia miungu ya Misri kwa kupitia wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mzaliwa wa kwanza wa mnyama. Aha. Wakati Kaini na Habili wanaenda kutoa sadaka, Kaini alichukua mazao ya ardhi, Habili akachukua sadaka ya wanyama. Biblia inasema Habili akachukua mzaliwa wa kwanza wa sehemu aliyenona, yaani mzaliwa wa kwanza, lakini akaangalia ni yupi aliyenona, ni yupi ambaye amenona. Anaangalia si tu ni mzaliwa wa kwanza ndio mtoto, wanaangalia aliyenona, wanaangalia mwenye nyota, wanaangalia mwenye kibali, wanaangalia mwenye ndoto, wanaangalia huyu kwenye familia yao atakuwa nani, wanaangalia huyu kwenye taifa lao atakuwa nani, wanaangalia, wanaangalia, wanaangalia aliyenona, maana yake mwenye nyota ya kusaidia familia ambayo iko kwenye dimbwi la umaskini. Kwa hiyo miungu wanaangalia ni nani tumlenge, ni nani tumshughulikie. Wanaangalia kama huyo umeona, Unamwona wa kawaida, lakini si wa kawaida kwenye ulimwengu wa roho, ni mtu mkubwa. Tunaelewana? Sasa Mungu akashughulikia wazaliwa wa kwanza wa Misri na wa wanyama. Kwa nini alishughulikia wazaliwa wa kwanza wa Misri? Unajua sababu? Ili Mungu ashughulikie miungu katika familia, katika taifa, miungu iliyokalia wanyama. Haujui kwamba mifugo inatambikiwa? Wangapi wanajua mifugo huwa inatambikiwa? Inatambikiwa tena na kondoo mweusi. Tena wanachukua ile ngozi ya kondoo inawekwa kwenye zizi la ng'ombe au inawekwa kwenye mlango. Wakati unaingia kuna ngozi hapa. We nenda, wanaoabudu miungu wao utawajua tu. Ukiingia kwenye nyumba zao utaona ngozi imefungwa, au watu wengine katikati ya zizi wameweka nini? Wameweka ngozi ya kondoo. Na yule kondoo anachinjwa, yani anafanyaje? Anazuiliwa pumzi, hachinjwi kwa mkono, anazuiliwa pumzi mpaka anakufa. Wanamnyonga mpaka anakufa, ndio wachukue kisu wamkate. Lakini sharti ya matambiko yule kondoo, ile nyama ikipikwa huwa mwanamke hali. Ni kweli mwanamke hali, inategemea na kabila. Inategemeana na kabila. Ina maana leo sijaleta anjifu, nimeleta bana. Kwa hiyo inategemea na kabila. Wakishafanya ile ibada, sharti ya zile nyama chumvi haitumiki, hailiwi na chumvi ludo. Chumvi haitumiki kwenye nani wa matambiko, ni ibada. Tunaelewana? Ni roho inaachiliwa. Sasa angalia, kwa sababu mzaliwa wa kwanza anahusika kuokoa familia na mzaliwa wa kwanza anahusika kuharibu familia. Mungu akaona Miungu ya Wamisri imekaa ndani ya wazaliwa wa kwanza wa Misri na kwa wanyama. Akaanza kushughulikia wazaliwa wa kwanza wa Misri ili wana wa Israeli watoke ndani ya utumwa. Angalia, anasema hivi, anasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa nini miungu iwe hatua ya mwisho kuliko wazaliwa wa kwanza? Anashughulikia hii roho imekaa kwa kina nani? Nani ambaye ameaminiwa kwenye familia? Maana yake mwenye nyota ni mtu ambaye anaaminiwa kwenye jamii, ambaye ana nyota ya msaada, ameaminiwa kwenye jamii. Ule uaminifu ambao uko ndani ya huyo mtu, shetani anaangalia huyu anafaa kwenye madhabahu yetu, tukate nafsi yetu, tumtumikishe, tumtese, tumnyanyase, asipate kazi, asiwe na mke, asiwe na watoto, asiolewe, asiwe na ndoa nzuri. Kwa hiyo miungu imekaa inashughulikia aina ya maisha ya kwako. Hata ukitaka kufanya jambo, vita inakuwa kali, kwa sababu miungu wamewahi nafsi yako. Na kweli wanakamata. Sasa angalia Mungu anasemaje? Anasema hivi, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana, nitafanya hukumu. Lakini usisahau, iwapa maelekezo wana wa Israeli kwamba wapake damu kwenye miimo yao, ili akipita usiku ashughulike na wazaliwa wa kwanza wa Misri, na nchi ya Israeli salama. Nataka nikwambie, ndani ya siku hizi 6 wewe utafunguliwa na utakuwa salama, hata kama vita imekuwa kali kiasi gani, hata kama maadui wameinuka kiasi gani, yuko Mungu juu mbinguni anayeweza kukutetea na kukutoa kwenye mateso, na kukutoa kwenye laana, na kukutoa kwenye magonjwa, na kukutoa kwenye kila aina ya mateso yaliyoumbwa kwenye maisha yako. Maana wewe Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Angalia Kutoka 18 mstari wa 11. Kutoka 18 mstari wa 11 anasema hivi, mstari wa 11 anasema hivi, sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Naam, katika jambo hilo waliowatendea kama kwa unyeti. Unyeti hivi, unyeti ni mnajua usiri, unyeti. Yaani anasema sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Sasa najua, sasa najua. Lazima ujue kwamba Mungu ni mkuu kuliko miungu yote, miungu yote, miungu yote. Kuna kisa nilisoma kwenye mitandao ya kijamii. Kule Nigeria kulikuwa na mchungaji mmoja, na huyo mchungaji sehemu alipokuwepo kulikuwa na wachawi wengi sana. Akaanza kuomba, wale wachawi wakafa, wengine wakaondoka wakahama. Siku moja ikatokea waganga wote na wachawi wote wa dunia wakasema tunaenda kufanya kikao chetu kwenye ule mji ambao ule mchungaji yupo, na wakatangaza kwenye vyombo vya habari. Tunaelewana? Lakini kulikuwa na mwandishi, waandishi wa habari ni wachokozi, wakaenda kuchokoza mada. Wakamwambia mchungaji, wao unasemaje? Wachawi wote wa dunia wanakuja, walikuwa kama 9800 nafikiri. Tunaenda kwenye, wachawi wote wanakuja hapa kufanya kikao chao hapa kwa ajili yako. Wao unasemaje? Anasema hiyo kikao hakuna. Uogopi?
Huogopi kusema hivyo? Akasema ninamjua ninayemwabudu ni mkubwa kuliko hao wachawi. Akaendelea akasema, je, uko tayari tukukutanishe na huyo mkuu wa wachawi kwenye chombo cha habari? Akasema ndio. Wakaenda wakahojiana, yeye akasikiliza, akatetea hoja yake na akasimama na neno la Mungu. Wakati huo anaongea, yule mkuu akaishiwa nguvu, akaongea, akakosa cha kuongea, akamwambia hiyo kikao hakuna. Wakati wanaendelea na mahojiano, simu ya mchungaji ikaita, rais wa nchi anamuita. Akamwita Ikulu, akamwambia nimeona ukitetea imani yako, na kama rais nimeamuru mabalozi wote walioko nchini, hao watu wasiingie kwenye nchi yangu. Lakini ndaka hii, kwa sababu umeitetea imani yako na ulisimamia ulichokiamini, nimezuia visa zao, hakuna wa kuingia kwenye nchi wala hakuna iko kikao. Ni Mungu yupi aliyeonekana? Ni Mungu yupi aliyeonekana? Wakati mwingine lazima ujue unamwabudu nani, lazima ujue unamwomba nani, lazima ujue usitishwe na mtu yeyote, kwa sababu hata wewe unaweza kwenda mbele za Mungu, Mungu akasikia maombi yako. Tunaelewana? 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 Hapa anasema hivi, anasema hivi, sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Nataka nikujengee imani ya kwamba hakuna mungu yoyote wa kichawi, wa kiganga, wa mizimu, wa ukoo, wa taifa lolote atakayekuweza, maana una jina pekee, jina la Yesu Kristo. Una jina pekee la Yesu Kristo. Ndio maana ili ushinde, jambo la kwanza lazima ulitamke neno la Mungu kwa usahihi. Neno la Mungu kwa nini? Na unapopokea unabii, udumu kwenye imani ili ule unabii uweze kutokea kwenye maisha yako. Yaani mtu akikuambia wewe ni tajiri, hata kama ni maskini, wewe shikilia ile neno la kinabii, simama, dumu kwenye imani, dumu kwenye imani, dumu kwenye imani. Kwa hiyo miungu inahusiana na wazaliwa wa kwanza. Kwa nini wahusiane? Wanaangalia huyu atakuwa nani. Biblia inasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Alafu anasema nyota, naona nyota ikitokea katika Yakobo. Yaani nyota ikitokea, miungu anaweza wakakuona wewe ni nani kwenye ukoo, wewe ni nani kwenye taifa. Wakaangalia nyota yako ni ya biashara ipi, ni ya kazi gani, wewe ni kiongozi ama ndio kiongozi, wewe ni mwimbaji au ni nabii. Kwa hiyo wanapanga vita juu ya kile ambacho kinang'aa, kinaonekana. Kama ni nyota ya unabii, miungu analenga nyota ya unabii. Wanasema huyu kwenye familia yao atakuwa wa kukiri uzima kila wakati, kwa hiyo tumwendee. Ndio maana unapata shida, ndio maana unateseka katika eneo la kuomba, unadharau. Kwa nini? Kwa sababu vita imekuwa kali. Kuna mmoja anang'ang'ana, sijui ni maiki hawataki niseme hii,
Su.
wanang'ang'ana.
Su.
Unajua kwa nini wana nani hivyo? Sijui ni maiki. Wanang'ang'ana, anang'ang'ana miaka 17 ya huduma na ana roho ya kinabii.
Lakini miungu wameona atakuwa na huduma kubwa sana baadaye, ndio maana wanapambana naye. Atakuwa msaada mkubwa wa kiroho wa kufanikisha familia yao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bado huyo hajatoka. Kila mtu amemkataa. Kila mtu amemkataa. Nafsi yake imekamatwa na miungu. Nafsi yake imekamatwa na miungu. Kwa jina la Yesu. Nafsi yake imekamatwa na miungu. Bado huyo hajatoka. Nafsi yake imekamatwa na miungu. Alafu anasema kwa nini awe na ndoto kubwa? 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 Kwani kiatu ndio solution? Mpisheni huyo kwa jina la Yesu. Ana ndoto kubwa, bado hajatoka huyo. Bado hajatoka huyo. Alafu amevua viatu, hajavaa viatu. Hajavaa viatu, huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Kwa jina la Yesu. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wanapambana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Moja ametolewa sadaka. Sadaka ya ng'ombe saba. Sadaka ya ng'ombe saba. Sadaka ya ng'ombe saba. Ana nyota kubwa sana, lakini udoda imetolewa kusema kwamba kwa nini awe na nyota? Haya, achia. Njoo. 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 Toka huko kwenye hiyo madhabahu ya miungu iliyokamata nafsi yako, iliyokamata nafsi, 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 iliyokamata nafsi yako. Bado huyo hajatoka. Hajatoka bado. Hajatoka bado. Hajatoka bado. Cheki. Pale nyumbani kwao amewekewa mipaka. Ameambiwa hatavuka. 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 Yuko mjini, yuko analima, yuko anafanya kazi, anajituma, lakini kuna ngome imejengwa kwenye familia yao, kwenye nyumba yao, eti hataendelea, eti hataendelea, eti hataendelea, eti hataendelea. Alafu wako watatu, wako watatu, wako watatu, wako watatu, wako watatu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo miungu wanaangalia nani ambaye ni nyota, nani ambaye ni tajiri aliyebeba watu wengi nyuma yake. Kuna mama namuona ana ajira ya watu wengi, ana ajira ya makampuni makubwa, lakini miaka yote 21 anateseka, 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 anateseka. Miaka 21 anateseka, miaka 21 anateseka, miaka 21 anateseka. Haya, kimbia, kimbia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo miungu hawaendi kwa kila mtu, wanalenga mtu aliyebeba hatima kubwa ya familia, kwamba nani amebeba hatima ya familia, nani amebeba hatima ya taifa, nani amebeba hatima ya taifa, nani ambaye na wengine macho yao yamepofushwa ya kiroho, hawana macho ya kuona, hawana miungu. Ni miungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Miungu aliyotoboa macho yako, miungu aliyoua macho ya kinabii, miungu aliyoua macho ya kinabii, manabii ambao macho yao yametobolewa. Mwacheni huyo kijana. Funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa. Bado naona miungu amekamata macho, macho ya kinabii, macho ya kinabii, macho ya kinabii, macho ya kinabii. Wababa ambao wanaonaga ndoto, wanaotaga, wanaona mambo makubwa yakitokea, familia ambayo inaonekana. Haya, hayo macho ya kiroho na yakomboa. Pesha huyo, pesha huyo, pesha njia, fire njia, fire njia. Kuja mwingine, pesha mwingine huyo, pesha mwingine huyo. Nadai macho yake ya ndani, nadai macho yake, nadai macho yake, nadai macho yake kwa damu ya Yesu. Kuna mtu namuona yeye ni nabii, kazi yake ni kuombea majanga yasitokee, majanga yasitokee, majanga yasitokee. Yaani ana kipawa cha kuzuia majanga kwenye ngazi ya taifa, kwenye ngazi ya taifa, kwenye ngazi ya taifa, kwenye ngazi ya taifa. Na wako watu 7 ambao wana macho kwenye ngazi ya taifa kwa ajili ya kuzuia mateso, kwa ajili ya kuzuia magonjwa. Haya, kuja, kuja, kuja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fire achia, fire achia, fire achia, fire achia, fire achia. Mwachie huyo mwanaume, mwachie huyo mwanamke, mapepo, mwachie haraka huyo, bado hajatoka. Kuna wamama wana macho ya kuona majanga, majanga, lakini macho yao yamepofushwa kwa miaka 7 hawaoni. Kwa miaka 7 hawaoni unabii, hawaoni, macho ya rohoni hayafanyi kazi. Na Biblia imeandikwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Wako 7, wako 7, wako 7. Mmoja ndani yake ana uchungu, ana uchungu na moyo unaenda mbio. Huyo ni wa kwanza. Ngusa kwa jina la Yesu. Bado wamebaki watano, wamebaki watano, wamebaki watano, wamebaki watano, na mmoja ni nabii. Naona ni nabii, naona ni nabii, lakini afungi macho wala hana hamu ya kuomba sahi, na yuko hapa, na yuko hapa, na yuko hapa. Hamu ya kuomba haipo, hamu ya kuomba haipo, hamu ya kuomba haipo ndani yake, hamu ya kuomba imeondoka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amebaki mmoja. Madhabahu ya Firmaso wamekamata nyota yake na macho yake ya ndani, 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 na macho yake ya ndani. Achia fire, achia fire, achia fire, achia fire, achia fire, achia fire, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, maroho yote yanayonifuatilia yaniachie. Sema amen. Ngoja tuendelee kidogo. Tutaomba kesho, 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 kesho kutwa. Sasa ili tuingie kwenye maombi, naomba nisome kitabu cha Hesabu. Hesabu 25. Weka imani yako kwa Yesu. Amen. Weka imani yako kwa Yesu. Yesu atakulinda na atakutunza. Amen. Hesabu 25 mstari wa 2. Bado kuna mama anamuona anatakiwa awe na kampuni kubwa sana, na utosi wake unavuta, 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 na hajui aanzeje, na hajui ataanzaje. Katika jina la Yesu Kristo, ninapita kwenye hiyo ngome, ninapita kwenye hiyo ngome, natekesa hiyo ngome, natekesa, natekesa, natekesa.
Natekesa hiyo ngome, natekesa hiyo ngome, natekesa hiyo ngome, natekesa hiyo ngome, natekesa hiyo ngome kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka Hesabu 25 mstari wa 2. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Mstari wa 9. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Taka uelewe, watu 24,000 walikula chakula cha Baal Peori, chakula cha miungu. Hao watu hawakufa na korona. Hao watu walikufa kwa sadaka ya miungu. Kuna roho ambazo adui anaachilia kwa njia ya sadaka. Sadaka ni pigo la mwisho. Hasa sadaka ya chakula ni hatua ya mwisho ya maisha ya mtu kuharibiwa. Yaani adui akikuendea kwa mganga ukashindikana, atakuja kwa chakula, atakuja kwa chakula kama sadaka, na hakuna baya kama agano la sadaka ya chakula. Angalia, watu 24,000 walikufa kwa sababu walikula sadaka ya chakula cha miungu. Maana Israeli walijiunganisha nafsi zao, watu 24,000 wakafa. Kuna roho ambazo zinapita kwenye chakula, lakini ni chakula cha ukoo, chakula au cha familia, au wakati mwingine wanaweza wakaja na chai kwenye ndoto, chai ya rangi. Ukiota chai ya rangi hiyo unaletewa damu. Tena chai ya rangi alafu kikombe ikiwa nusu, hiyo ni damu unaletewa, ni agano la damu, lakini kwa sura ya nini? Ya chai ya rangi. Na wakati mwingine unaweza ukaota maziwa, lakini ndani yake kuna vitu. Maana yake ile ni sumu imewekwa ndani ya maziwa. Maana yake maziwa pia ni agano. Maziwa ni agano. Ndio maana wanaokamua maziwa, akisha kamua ng'ombe, akitoka kwenye zizi la ng'ombe anamwaga. Akitoka akiwa anaingia nyumbani anamwaga. Na kuna watu wengine tonge la kwanza anatupa chini, na wewe upo au hauko hapa? Hujai tupa tonge la kwanza chini? Unahisi hawapo? Tonge la kwanza hali anasema nakula na babu zetu. Baba mmoja anasema babangu amenisaidia sana mpaka leo nimejenga. Kwa hiyo lazima ile tonge la kwanza ale yeye. Akila paka ni baba yake amekula. Akila panya ni baba yake amekula. Tonge la kwanza ile ni agano, na huyo mtu nafsi yake iko kwenye hiyo miungo, inamiliki nafsi. Wangapi wananielewa? Ndio maana nataka tuingie kwenye maombi sasa hivi, na kesho natamani tuombee watoto wadogo. Mtaleta watoto wale wadogo, sio wanafunzi, sio wanafunzi, sawa eh? Nataka tuwaombee wale watoto wadogo, na nataka kesho tuwapake mafuta watoto wadogo. Amen. Watoto wadogo. Kwa hiyo mzazi, lete yule mtoto wako mdogo ambaye hayuko shuleni, tumuombee, tuweke uzima, tumtenganishe na miungu ya ukoo, ili sisi Alhamisi. Alhamisi utapakwa mafuta na watumishi 12. Sawa sawa na kabila 12. Amen. Kwa hiyo watashika chombo maalum siku ya Alhamisi. Kwa hiyo wakati unapita mlimani, pale mlimani utapita, lakini watumishi 12 watakupaka nini? Siku gani? Siku gani? Utapakwa nini? Mafuta, utatiwa mafuta. Mara ngapi? Bahati nzuri pale hukwepeki. Pale ukwepi. Pale huwezi kukwepa. Amen. Mara ngapi? Mara 10 na mara 10 na hiyo Alhamisi. Andika mambo 7 ambayo unataka Mungu akutendee. Utapita nayo pale pole pole. Watakaopita siku ya kwanza wasipite siku ya pili. Ni sawa? Wangapi wanakubaliana na mimi? Wengine hawanisikii, kwa hiyo watapita. Roho wa Mungu nifungulie macho, nikae pale nimwambie wewe umepita. Wewe umepita. Ili kuapisha wa Alhamisi ya wa siku gani? Wa Ijumaa. Ijumaa tutaomba kushughulikia miungu iliyokamata uchumi wako kupitia mikono yako. Kwa hiyo Ijumaa tunashughulikia miungu iliyokalia mikono, tutakutia mafuta kwenye mikono. Na ingetokea Ijumaa ndio iwe mwisho. Lakini sasa siku ya Ijumaa, Jumamosi ndio nahubiri, siku yenyewe nahubiri. Ile siku inabidi nivae t-shirt ambayo nilikupa hata nikinani, maana ni shughuli. Nipo hivyo. Kingine we nicheke. Bahati nzuri hujaninunulia nivae. Ni hivi, Jumamosi tutaenda pole pole. Maana hiyo Ijumaa tutatoa sadaka yetu kwenye sanduku la agano. Ile bahasha ndio utaleta. Ile bahasha, sawa eh? Na Jumamosi hivyo hivyo. Hatuna haraka. Hatuna nini? Hatuna nini? Hatuna nini? Hatuna nini? Sema hatuna haraka. Sema hatuna haraka. Hata kama ni saa ngapi? Kwa hiyo nataka kila mtu ajiandae. Na leo tunataka tuingie kwenye maombi. Tutikise. Tutikise Mungu. Tutikise milima ya kale. Tuharibu milima ya kale. Tubomoe milima ya kale. Tutasambaratishe milima ya kale. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama. Umechoka? Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. He, goja. Tarehe 7 usisahau. Tarehe 7 mwezi wa ngapi? 11. Ndoto yangu lazima itimie, hata kama kwa shida lazima itimie. Ndoto yako lazima itimie. Muda ndio hautoshi tu, ningeimba lakini ndio hivyo. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nasogea mbele zako siku hii ya leo kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nakuja kwako, ninaomba unitakase, unisafishe, uniondolee uovu wangu na makosa yangu. Ee Bwana Yesu, nimezaliwa Katika hali ya uovu mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli inayotoka moyoni mwangu. E Bwana Yesu, nimeunganishwa na miungu ya ukoo, nimeunganishwa na miungu ya uganga, nimeunganishwa na miungu ya mateso. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, miungu ya ukoo inanitesa. Leo ni maskini, leo ni mgonjwa, leo ni mgonjwa, leo sina kazi, leo sina biashara, biashara imeharibika. E Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa damu yako, ninaomba unitenganishe na miungu ya familia ya ukoo. Leo hii naomba unitoe kwenye ngome za miungu iliyokamata nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi ya mume wangu, nafsi ya mke wangu, nafsi ya watoto. E Bwana Yesu, miungu ya ulevi iniachie, miungu ya ulevi, miungu ya magonjwa inayonishikilia iniachie, iniachie, iniachie. Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, mateso ya muda mrefu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. E Bwana, kizazi cha mateso, roho ya kufa mapema kupitia agano la mauti. E Bwana Yesu, nisaidie leo, nitoe leo, nifungue leo, nifungue leo, nifungue leo, nifungue leo, nifungue, nifungue. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na umaskini, nimechoka kukosa kazi, nimechoka na magonjwa ya ukoo ya kurithi. E Bwana Yesu, roho ya mimba kuharibika, roho ya mimba kuharibika, roho ya utasa iniachie leo, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mikataba ya mauti. Weka mkono wako kichwani. Kuna miungu kazi yao ni kutengeneza mauti kwenye taifa, kwenye familia. Dada mmoja akaniambia, mtumishi, kila baada ya siku 8 mtu akifa huwa tunazika, au baada ya miaka 8 huwa tunazika, tunazika, tunazika. Yaani kuna miungu wanaangalia hii familia wana msaada gani kwenye jamii. Kwa hiyo wanaelekeza magonjwa, wanaelekeza mateso, wanaelekeza umaskini, wanaelekeza laana, wanaelekeza mikose, wanaelekeza balaa, wanaelekeza ajali, wanaelekeza ajali. Watu wanakufa kwa ajali, watu wanakufa, watu wanakufa. Kumbe ni miungu inataka damu, kumbe ni miungu inataka damu, kumbe ni kuzimu inataka damu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatikisa nyota iliyoshikiliwa kwenye ngome za miungu miaka zaidi ya miaka 100, zaidi ya miaka 100. Wamesema kuna mtu atazaliwa kwenye familia, na huyo mtu atakuwa kiongozi kwenye familia, atakuwa ni mkombozi kwenye taifa, atakuwa ni msaada kwenye taifa. Kwa hiyo vita imeinuka kwako. Wewe ndio huyo mtoto aliyezaliwa, lakini maisha unayoyaishi ni maisha ya shida, ni maisha ya mateso, ni maisha ya taabu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.